Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini wa Zimbabwe, hasa kwetu sisi wachimbaji wadogo wa madini ya almasi ni funzo kubwa kwamba sisi kumbe serikali yetu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda wachimbaji wa madini ya almasi kwa sababu tumewekewa mfumo mzuri kutoka kuchimba, kufanya biashara, na sasa hivi tuna uhuru wa kuamua biashara zetu. Na kwa maana hiyo tumejifunza kwamba kumbe katika nchi za Afrika, Tanzania tuko vizuri katika masuala haya. Na lingine ni kwamba nafasi hii imetufanya sasa sisi tuweze kwenda pia kuwekeza kule, hasa kwenye maeneo ya uchimbaji wa almasi, sehemu zinaitwa Marange kule Zimbabwe. Tumekaribishwa, na kwa maana hiyo tunasubiri utaratibu ili kusudi tuweze na sisi kwenda kule kuwekeza pia kwenye nchi za wenzetu. Asante sana.
Lakini kupitia ziara hii ambayo pia imetufikisha hapa Shinyanga leo, ndugu zetu kutoka Zimbabwe wamejifunza kitu kimoja ambacho wameniahidi nao sasa nataka kwenda kukianzisha kule kwao, pamoja na kwamba nao wana madini mengi kama sisi Tanzania, lakini almasi ilikuwa hairuhusiwi kuchimbwa na wachimbaji wadogo, ni makampuni makubwa tu ndio wanachimba. Lakini baada ya kufahamu kwamba sisi Tanzania tumekuwa na kanuni na taratibu zinazo tuongoza kama nchi kuwasaidia wachimbaji wadogo ili wafanye uchimbaji wenye tija na wafuate taratibu za kuweza pia kuchangia katika mapato ya serikali kupitia tozo ambazo wanachangia, wameona kwamba sasa na wao wakafungue mfumo wao, waruhusu kila aina ya madini ambayo wachimbaji wadogo wanaweza kujihusisha nayo yaweze kuchimbwa, na wako kwenye mchakato wa kujifunza jinsi sera, sheria na kanuni zetu zinavyofanya kazi hapa, ili na wao wakafanya marekebisho kwenye mifumo yao ya kisheria katika kuhakikisha kwamba madini yao yanawanufaisha pia Wazimbabwe wa kawaida. Maana mpaka sasa hivi kule kwao makampuni makubwa na serikali yenyewe ndio wanaochimba na kuuza, na wachimbaji wadogo kwa baadhi ya madini wapo, lakini hawajaratibiwa kama sisi tulivyofanya. Kwa hiyo kupitia ziara hii, ndugu zetu ambao ni marafiki zetu wa kihistoria kwenye nyanja za kudai uhuru za kijamii, nyanja za kiuchumi, maana wao wawekezaji pia wa sekta ya madini wa Zimbabwe wako humu kwetu. Katika nchi ya Tanzania sisi tuna almasi, na katika nchi za Afrika zenye almasi kuna jumuiko linaitwa African Diamond Producers Association, ADPA. Hilo jumuisho la nchi zinazozalisha almasi Afrika lina uongozi wake mahususi ambao kila baada ya miaka miwili wanachagua mwenyekiti ambaye inakuwa ni nchi mojawapo, waziri wa madini wa nchi ile anashikilia kile kijiti na kuendesha shughuli zote za ushirikiano katika taratibu za uchimbaji na kufanya biashara ya madini kwa kuzingatia vigezo vya kimataifa na kupitia ile inayoitwa Kimberley Process. Na kwa mwaka huu tuliopo tangu mwaka jana na kipindi chetu kinaenda mpaka mwezi wa 3 mwakani, Tanzania sisi ndio mwenyekiti wa hilo jumuisho au jumuiko la nchi zinazozalisha almasi Afrika. Na hawa ndugu zetu kwa sababu ya huo uhusiano na mwakani wao ndio wanapokea kijiti, walitamani waje waone jinsi tunavyofanya uchimbaji, na wakaamua kwamba kwa sababu dhahabu ni moja ya madini yanayozalishwa kwa wingi kwao, waone tunavyo wanufaisha wachimbaji wadogo kupitia biashara ya dhahabu. Lakini pia kwa sababu tuna almasi na almasi pia ni moja ya bidhaa ambayo zimetuweka pamoja kupitisha hilo jumuiko, wakasema kwamba wakaone kule Shinyanga jinsi almasi inavyowanufaisha wachimbaji wadogo na inavyoinufaisha serikali ya Tanzania kupitia utaratibu tuliojiwekea kuhakikisha kwamba kuna uchangiaji kwenye kodi na tozo mbalimbali. Kwa hiyo nitumie fursa hii basi kushukuru uongozi wa maeneo yote ambayo tumepita kule Mwanza, Kagera na leo hapa Shinyanga kwa mapokezi mazuri tuliyopata. Niwashukuru hata nyie wana vyombo vya habari, maana kila tulipopita tumeona mlivyowakilisha taarifa zetu kwa usahihi mkubwa na kuendelea kuelimisha taifa juu ya hizi fursa tulizo nazo, lakini pia kuonyesha mahusiano tulizo nazo na nchi wenzetu marafiki ambao tunafanya biashara inayofanana na jinsi ambavyo tunatumia ziara hizi kujengeana uwezo. Wao wamejifunza kutoka kwetu, lakini na sisi tumejifunza kutoka kwao. Tunavyopita hivi kuna mambo wanatushauri kwamba hapa mnaweza mkaboresha katika kufanya hivi, maana sisi tunafanya hivi, na hapa mmetufundisha na sisi tunakwenda kufanya kitu kule kwetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, asanteni.